Asifiwe. Magadirisho 2024. Tutaelewa wajanja. Magadirisho 2024. Vipaumbele vya imani. Wangapi wamebarikiwa katika maombi haya ambayo tumekuwa nayo ya siku 10? Tuone waliopokea baraka za Bwana. Haleluya. Sitakuwa nimetenda njema katikati yetu, tumeambatana anayeniweka mjini. Haleluya. Karibu mama, usimame. Huyo ndio mama OmbaMungu, kiona na nawiri, yupo mama nyuma yangu. Haleluya. Yeye ni mrefu kwenda juu, yani mambo yana balance. Pale ambapo sifiki yeye anafika. Bwana asifiwe. Ila wewe ukiwa mjanja sawa tu. Haleluya. Baada ya kusema hayo, nipende kuwapongeza wote kuja kwa ibada ya leo. Watu wamepokea baraka. Ninatamani wale wote ambao walipokea miujiza ndani ya siku hizi 10 nione mikono yao. Ambao wamekutana na Bwana, wameona miujiza na wameona mabaraka, naomba mje hapa mbele mshukuru Mungu hata kwa dakika mbili mbili. Unastiki kile Mungu alichokutendea. Yes. Unakuja hapa mbele katika maombi ya siku 10. Nikianzia kwa kuambia ya kwamba mimi mwenyewe namtukuza Mungu, watu wengi wamefunguliwa, waliokuwa wana changamoto Bwana amewaweka huru. Wale ambao wamekutana na Bwana, naomba mje mbele. Maelekezo ya somo hili, lazima tumshuhudie Mungu. Mwisho wa leo ni sherehe, lazima tuanze na shuhuda. Naomba wote ambao mlikuwa mnaumwa, mlipokea miujiza siku ndani ya maombi ya siku 10, naomba mje hapa mbele, mshukuruni Mungu. Sikiza nikwambie siri, unaponyamaza kama adui alikuwa amefunga, maana yake unadhihirisha adui endelea kunishikilia. Sikiza nikwambie siri, unapotoa ushuhuda unamwambia shetani nimeshakushinda. Haujanielewa bado? Unaposhuhudia unamdhihirishia Mungu ametenda. Yaani unapotoa shuhuda shetani unamning'iniza, unakata mizizi yake. Na ndio maana huwa sionei aibu kumshuhudia Mungu. Mwanzoni nilikuwa naona aibu kumwambia mtu eti nilikuwa kichaa, ninavua nguo, nakimbia, lakini kadri nilivyoenda kusema na kuwa mzito katika imani, na ninaendelea kumuonesha shetani nishamshinda. Haleluya. Huu mwaka wa 10 niko strong na sijaugua tena, maana shetani nishamshinda. Tutaanza na wanasema ladies first. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa siku ya operation hapo ndani ofisini, kwa kweli wenzenu tulibarikiwa. Kwa mimi nilikuwa na tatizo la kifua, nilikuwa naumwa na kifua kinabana, nikasema ndio ile corona iliyokuwa inasikika kwamba itakuja tena. Kwa kweli nilimuona Bwana. Namshukuru Mungu maana nilipona katika chumba kile kilichokuwepo. Na binti yangu Jennifer alikuwa na tatizo la mapepo. Wakati anaombewa kweli mapepo anamwambia una uwezo wa kuwa daraja la kwanza, lakini tunakushikilia kwa sababu utasaidia watoto wako, kwa wazazi wako. Lakini binti yule baada ya kuombewa, ninamshukuru Mungu maana alikaa sawa.
Amen.
Mpaka sasa ni mzima.
Na anashikiliwa ninakuja.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika katika hizi siku 10 za maombi nimemuona Mungu. Nilikuwa na maombi yangu binafsi na kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nawaombea, Mungu amewafungua.
Amen. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza kweli. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jamani, mimi namshukuru Mungu kwenye maombi ya siku 10. Nimehudhuria, nimejitahidi sana kuhudhuria, lakini katikati ya maombi hayo tuliitwa hapa Mbele tukaambiwa tushike sehemu ambayo mtu unajisikia unaumwa. Mimi nilishika sehemu ya ziwa langu la kushoto, limenisumbua kwa muda mrefu, ni miaka mingi tangu nimemzaa mtoto wangu wa pili. Kwa hiyo sehemu hii ikawa ni nzito, inaniletea shida, nikawa nafikiri kwenda kupima, nikawa najipanga kwamba nitafute pesa nikapime. Yakitangazwa vipimo hivi vya msaada, nikiwa najipanga kwenda, watu wanakuwa wengi, msongamano, na sifanikiwi kupima. Lakini nilipokuja kwenye haya maombi, katikati ya maombi nimeona nafuu sana. Nimeona kifua changu kimeachia, sehemu nzito hii haipo tena. Kwa hiyo nimekuwa na amani kubwa. Nilikuwa nipo tu duniani natembea, lakini napanga siku moja nitaenda kwenye vipimo. Lakini Mungu amenitetea kwa kweli. Wakina mama wenzangu, kwa kweli maombi yanasaidia. Mpaka sasa hivi nina amani, nasikia wepesi kabisa. Hii sehemu ilikuwa ni nzito, hata nikifanya kazi, nikijitwisha mizigo yangu ya majani na nini, najisikia vibaya sana sehemu hii moja. Lakini sasa hivi nimepona kabisa na amani na na raha kubwa. Kwa hiyo siku hiyo ya operation hapa ndani, mchungaji alimalizia tu kuniwekea Biblia na kuniombea zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina amani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Umepona na hautaugua tena, maana shetani umemwaibisha mbele za watu. Karibu mjoli wa Bwana.
Jamani, Bwana apewe sifa. Tumemwona Bwana katika siku 10 hizi. Binafsi na familia yangu nilitoa ushuhuda juzi, lakini si vyema tena nikimshuhudia Bwana. Katika miaka 7 ya ndoa nimekuwa sina mtoto, na mke wangu amekuwa na changamoto ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda wa miaka hiyo 7. Tulianza maombi ya mfungo kabla ya siku 10. Sisi tulitenga muda wetu wa kuanza maombi. Huwa tunakuwa na program ya maombi ya siku 30 mpaka 40. Na tulipofika ndani ya siku 10, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tulienda kupima, changamoto imekwisha. Yamebaki mapenzi ya Mungu tu sasa. Lakini tumemshangilia Bwana, maana ni miaka 7 na mwaka wa jana daktari alikatisha tamaa kabisa, akasema hili haliwezekani. Lakini kwa mpaka siku 10 zinaanza tumeuona mkono wa Bwana. Binafsi nililia moyoni nikimshangilia Bwana, maana wenzangu alifika tu akata tamaa, lakini nilikuwa ndio nimebaki wa kumtia moyo. Nimeuona mkono wa Bwana. Lakini pia kwa takribani siku ile ya mkesha, nilikuwa na wagonjwa pia, wazazi wangu wamekuwa wakisumbuka wote wawili. Lakini niliweza kuwakabidhi mikononi pa Mungu, wamepona. Ninamshukuru Bwana kwa ajili ya hilo na nimemuona Mungu katika siku hizi 10.
Haleluya. Na mnaenda kubeba watoto wa kutosha mpaka mtosheke.
Bwana Yesu asifiwe. Siku 10 za maombi na mimi pia zimenibariki. Kwanza tulikuwa tunamwombea mtoto mmoja mchanga, huyu mtoto sijawahi kumuona, lakini tuletewa taarifa zake kwamba huyu mtoto ana mwezi mmoja au na siku chache, tukaambiwa atakiwa kupigwa operation. Alikuwa na shida ambayo ni ngumu kidogo, hata siwezi kuielezea hapa. Basi tukawa tunaombea kwenye siku 10. Kwenye watu ambao 7 nilikuwa nawaombea, alikuwa ni mmoja wapo ambao nilikuwa nawaombea. Kwa hiyo tukaendelea kuomba na kwenye familia pia. Siku zilivyoendelea tukaambiwa tatizo linaanza kuisha taratibu, kuisha taratibu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaamini tatizo hatapigwa tena operation. Lakini pia mimi mwenyewe siku 10 za maombi kama tulivyoambiwa, unapofika muda wa maombi acha kila kitu. Ilikuwa ikifika muda wa maombi ile jioni, naacha kila kitu, najitahidi kuhudhuria maombi. Sio kwamba sikuwa na kazi za kufanya, ni ile unaamua kuacha kila kitu. Nilikuwa na shughuli nyingi tu za kufanya, lakini naacha kila kitu. Kuna ofisi yetu moja iko huko Mafao, hiyo wiki nienda siku 3 tu, lakini kwa miujiza kila ilikuwa nikipanda lift nikifika chini nakutana na mtu ambaye tunafahamiana, anaambia mnafanya kazi gani ofisini kwenu? Nikishamwambia tu kazi ambayo tunafanya, Ananipa kazi ya kumfanyia. Kesho yake nikashuka tena kutana na mwanafunzi wangu mmoja, akaniambia, teacher, tukasalimiana akafurahi sana. Akaambia unafanyia ofisini kwenu? Nikamwambia. Naye pia akanipa kazi na alikuwa ananisubiria. Sijazifanya hata moja bado nishatoa ni kazi ambazo nilikuwa zinanisubiria tu mimi mwenyewe kwenda kuzianza. Kwa hiyo ni jambo pia la kumtukuza Mungu kwamba unapoacha kila kitu unakuja kwenye maombi, haupotezi. Kuna wale watu ambao nadhani kutokuja kwenye maombi unabaki na muda wa kufanya mambo mengi, lakini sio kweli. Unaweza hayo ambayo unadhani unayafanya ukakuta hata sio kweli. Kwa hiyo ndio hivyo, namtukuza Mungu sababu nimepata kazi ambazo hata sikutegemea. Sijawahi kuwa tunashuka kwenye lift nafika chini nakutana na kazi, sijawahi. Lakini siku ya kwanza Jumatatu nimeshuka nafika chini nakutana na kazi. Mwanasheria ambaye ni mwanasheria alafu akanipa kazi ambayo hata ana uwezo wa kuifanya. Kesho yake nashuka nakutana na kazi, na hata jana amenipigia huyo ambaye nilikutana naye kijana na shule yake na anataka kazi yake nikamfanyia, na jana akanikumbusha pia na nikamwambia nitaenda Jumanne. Kwa hiyo tujitahidi kuacha kila kitu na kwenda kwa ajili ya yanapofika mambo ya Mungu, nenda kwa mambo ya Mungu. Lakini pia Jumatano nilisema naambia acha niende nishuku. Nilikuwa najisikia kuumwa kidogo hapa, nikasema acha na mimi nije kwenye theater ya teko imevunjika, anasema theater. Kwa basi nikaenda, nilipoalikwa na mchungaji wa mtaa, alikuwa anasimamia zoezi la theater. Theater hiyo ninaposema theater, alikuwa mchungaji wa mtaa, mwinjilisti, omba Mungu sio alikuwepo anapiga na ya na huyo mchungaji ambaye ametoka huko Lake Manyara. Nikasema acha niingie theater. Kwa na mimi niliombewa pia ile tatizo ambalo nilikuwa nasikia panauma na najisikia niko safi. Kwa sababu mchungaji wa mtaa alisema sasa tunataka watu ambao wanataka kujibiwa maombi ya hapo hapo kwa hapo. Hata theater ya hapa sijaingia. Hapa ilikuwepo theater lakini sikuingia. Lakini kwa hiyo namtukuza Mungu kwa mambo makubwa ambayo Mungu alifanyaje? Na mengine ambayo nimeyaombea hizi siku 10 ambayo hajatimia, lakini naamini atafanyaje? Yatatimia.
Haleluya. Bwana atukuzwe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua siri moja, shetani hataki kufunguliwa. Ukitaka kusema anasema wacha, kwani ni yeye alifanya, anataka kukuzuia usiseme, kwa sababu anajua mimi nilikuwa nina ndugu yangu ambaye ni mgonjwa, mdogo wangu aliwahi kuombewa, lakini wiki hii sasa ilikuwa ni kazi ya kumwombea katika siku hizi 10 za mfungo. Nimempigia simu, tulikuwa tunasalimiana, hata jana nikaongea naye, nikamwambia sasa unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Kwa hiyo naona yale maombi ambayo tulikuwa tunayafanya siku zote, kwa sababu nilikuwa namkumbuka na namtaja, basi amefanya kazi. Kwa hiyo kama shetani alifikiri ameshinda, yeye ndiye ameshindwa.
Amen. Bwana atukuzwe sana. Karibu mjoli wa Bwana.
Jina la Bwana lipewe sifa. Namshangilia Bwana asubuhi ya leo kuelekea mchana, siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano katikati ya wiki hii nilikuwa nimebanwa na mafua makali sana, lakini baada ya hapo wakabanwa na watoto wangu wa kiume Yusufu pamoja na Yosia. Lakini baada ya kumwomba Mungu, Mungu alisikia. Wakati tukiwa katika maombi ya usiku na familia yangu, pua zilizibuka na hatimaye nikawa huru. Kwa namshangilia Bwana katika mchana wa leo kwamba ameendelea kunipigania na hata sasa naendelea kumwinua katika maisha yangu. Bwana apewe sifa sana.
Amen. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Kweli jamani, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Bwana Yesu apewe sifa. Binafsi namshukuru Mungu, ingawa sijashiriki Magadirisho kwa maombi, lakini nimeamini kwamba popote unapomwomba Mungu anajibu. Kwa sababu nimekutana na kipindi cha ushuhuda, nimeona na mimi nitoe ushuhuda. Kwa muda mrefu nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo, naumwa huku juu ya kitovu, nakuwa kama linavimba linavimba. Wiki zile mbili zilizopita kawa serious kabisa, siinami, sikai, sifanyi chochote, nikiinama yani siwezi.
Jumatatu nikaenda hospitali Mount Meru. Wakaniambia una tatizo na inatakiwa operation ya haraka. Wakaniambia niende nikaonane na surgical doctors. Bahati mbaya nilifika, ilikuwa mchana, wakawa wameshaondoka. Wakaniambia kwa hiyo tunakupa hizi dawa zitakutuliza tuliza, lakini urudi Ijumaa, maana kliniki yao ni Jumatatu na Ijumaa. Nikasema sawa. Nikarudi zangu nyumbani, lakini niliumia. Nimetoka kwa daktari, kwanza niliingia chooni, nililia, nikaambia Mungu, operation sawa huu, kwanza nanyonyesha, pili na watoto wadogo, hakuna msichana wa kazi nyumbani, naishije na hawa watoto? Nililia kwa uchungu kweli, lakini sisi tuna kikundi chetu cha maombi cha siku 10 ambacho tuna group letu WhatsApp. Muda huo huo nikawatumia message, nikamwambia jamani, maombi ya leo naombeni yanihusu mimi. Niko hospitali na nimeambiwa ABC. Wakasema usijali, tunakuombea. Tukaendelea na maombi. Jana nikarudi hospitali. Mungu alikuwa ajabu, nikawahi, nikaenda zangu nikaonana na surgical doctors Mount Meru. Wakaniambia ulipigwa ultrasound, wakaangalia ile ultrasound wakamaliza, wakaniambia tukupime upya. Nikaenda wakanipima madaktari wawili. Wanaangalia, mbona hatuoni shida? Mbona shida sio serious? Mbona sio ya operation ya sasa hivi, yani sio emergency kama walivyokuandikia hapa. Kwanza nilivuta pumzi nikasema Mungu umetenda. Kilio changu umekijibu. Nilitoka pale nikiwa na amani kwa sababu waliniambia sawa, shida ipo lakini sio kubwa na sio ya emergency hivyo walivyokuambia. Kwa hiyo siku ikikuletea tena shida kama mwanzo uje tutakufanyia operation, lakini kwa sasa hakuna shida kubwa. Sikuamini kwa sababu nilitoka pale sijapangiwa tarehe ya operation na sijafanyiwa, naamini sitafanyiwa tena.
Na umeshapona. Tutaingia kwenye theater, tunaikimbiza hiyo. Haleluya. Ipo theater ya maombi. Bwana asifiwe. Najua nimkaribishe, baadaye tutapata maombi kwa ajili ya ulinzi, shetani asiwakasirikie. Na? Oh. Mheshimiwa ameshasema. Mheshimiwa karibu.
Nishukuru Mungu, maombi ya mwezi huu yalinibariki na Mungu amenifungua.
Amen. Bwana atukuzwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Theater nyingine nitoe shuhuda kwa niaba yao. Kuna mama alikuwa amezimia siku mbili, watu wameshaanza kulia. Mchungaji alijitoa kisa hicho usiku ule, akaja analia. Mchungaji ambaye, usiogope, Mungu tunayemtumainia yeye anafufua. Kaambia pelekeni simu. Hivi umeshawahi kuombea maiti? Kaambia pelekeni simu tuombe. Wakapeleka simu kwa imani, ila anayepeleka analia. Baba fika tu, weka tu kwenye sikio. Tunamaliza ombi, chafya ikapigwa, mtu yule akazinduliwa na mchana akaachiwa huru na kurudi nyumbani. Leo hii anafanya mazoezi. Huyo ni Mungu ndani ya maombi ya siku 10. Kuna mwingine tena Dar es Salaam, kapigiwa simu kwa anajiandaa kuja kwa huduma. Pasta, hali ni mbaya hapa, watu wanalia. Ambaye ni nini? Yaani haongei, hapumui, hafanyi nini? Amba wekeni kwenye sikio simu. Nikaanza, Baba, katika jina la Yesu, zikalipuka. Roho ya mauti alikuwa ametupia. Kitendo cha kusema roho ya mauti na ikemee, pepo zikapiga kelele. Yule mtu akafunguliwa na leo ni mzima. Sio huyo tu, kuna watu wengi ambao walikuwa wakiteswa, Bwana amewaweka huru katika maombi ya siku 10. Tunamshangilia Bwana. Ikiwa kuna wengine ambao wanawiwa kusema matendo makuu ndani ya siku 10, karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea mpaka sasa hivi hapa, na hivi ninaleta ujumbe mzuri kutoka kwenye hayo machuma chuma humo ndani mlisambaza vipeperushi. Naona hivyo vipeperushi viliwafikia watu kadha wa kadha, lakini kati yao mmoja alinipatia majibu akisema, aise, mimi nina changamoto hii, Kila ninapofanya kazi, kila ninakozunguka huku na huku, ninaingiza pesa zangu, lakini baada ya kuzikamata kuna shida. Ninaomba maombezi yenu.
Dakika moja, dakika moja, sema kile Mungu alichokitenda, maana muda umekimbia.
Alichokitenda ndani ya siku 10, anashukuru kwa maombi yenu na anataka mzidi kumwombea, maana kuna uzio pale.
Yeah. Amen. Hallelujah.
Zinapokea zinapotea kwa namna hiyo. Mungu awabariki.
Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hizi siku 10 za maombi, kweli mimi naweza nikashuhudu kwamba nimetendewa. Nilikuwa na tatizo la kuuma kwa mishipa ya kisogoni, lakini baada ya maombi hapo tatizo limeisha.
Theater imefanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenipatia nguvu. Namshukuru Mungu ya kwamba nimeweza kupona. Nilikuwa nasumbuliwa sana na tatizo la tumbo. Hata shuleni muda mwingine nalazimishwa nihame, nirudi nyumbani niwe nasomea karibu, lakini namshukuru kwamba Mungu nimemaliza masomo yangu huko na nimerudi nyumbani, japo nasikia maumivu, lakini naamini yatakuwa yanaisha.
Leo theater itapita. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa na magumu aliyonitendea katika maisha yangu tokea mwaka 2023 mpaka mwaka 2024. Nilipata changamoto katika familia yetu, mdogo wangu alikuwa akiswaki, mswaki ukatumbukia tumboni, mswaki mzima. Nilikuja juzi nikamshirikisha mchungaji na tuliomba, mchungaji akaniambia mswaki ule utaenda kutoka. Nilikuwa napata wasiwasi kutoa ushuhuda, lakini nilisikia kitu kikaniambia nenda katoe ushuhuda kwa sababu shetani anaenda kushindwa. Mchungaji alinitia moyo na mimi naamini ule mswaki utakwenda kutoka kwa jina la Yesu.
Amen. Huo utayeyuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi napenda kushukuru katika siku 10 za maombi. Kuna siku mchungaji alikuja nyumbani akiwa na mshiriki mmoja wa hapa. Kweli walifanya maombi ya familia na mama alikuwa na changamoto. Kuanzia baada ya maombi tu, kesho yake mama amekaa vizuri, mpaka dawa nimesitisha, simpi tena, anaendelea vizuri.
Haleluya. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. Ipo familia yangu pale Mwanza ambayo wameshaenda kuanza maisha, na siku ya tuseme siku ya Jumapili iliyopita, mtoto yule akaniambia tumbo linamsumbua na wanataka kwenda hospitalini. Nikamwambia ndani ya siku 10 hizi utapona. Na hatimaye siku ya Jumatano kabla hawajaenda hospitalini wakaniambia kwamba jioni ile ilikuwa kila wakati anawahi kuoga, lakini siku ya Jumatano akawa na uzito fulani wa kwenda kuoga. Mume wake alikuwa kazini kama kawaida, na hatimaye akampigia simu akamwambia mwili ni mzito. Hatimaye yule akafunga na akarudi nyumbani. Alivyofunga akarudi nyumbani, akamwambia kwamba kwanza tutoe zaka kwa kile kipato alichopata siku ile. Wakatenga zaka na sadaka, na baada ya hapo wakaandaa maji ili wakaoge. Jamaa akamwambia nipe lile brush langu nikaoge. Na hatimaye alipochukua brush na kumpa mkononi, alilishika Fei alishika lile brush na hatimaye akampa Fadhili. Fadhili akalichukua akaliweka ndani ya maji ili aende akaoge. Lakini alipokwisha kuliweka ndani ya maji, ikatokea nyoka mkubwa. Nyoka yule akatoka akapanda juu ya mlango. Akaniambia, baba, umeshawahi kuona nyoka akipanda juu ya mlango? Nikamwambia hapana. Nasema yule nyoka akamshusha, akamrudisha kwenye ndoo, na hatimaye wakamchemshia maji ya moto, wakamweka maji ya moto, na hatimaye nyoka yule akafa na wakamzika. Bwana asifiwe. Binti akawa mzima hadi leo, ananiambia afya yake inaendelea vizuri.
Mtego ukavunjika. Haleluya! Ya shetani huwa hachoki, akikosa njia hii anageukia nyingine, lakini ameshindwa. Niwaombe tusimame tumshukuru Mungu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote Bwana usiloliweza? Baba mwema, mfalme wa wafalme, tazama wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakika hakuna neno usiloliweza. Maana wewe Mungu ulishinda vita, na katika wewe tunashinda. Wanao wamekushuhudia Baba, wataziandaa sadaka zao, watakuja kukushukuru kwa matendo makuu uliyoyatenda, na wengine yumkini wameshatoa. Baba, kubali sadaka zao, kubali shuhuda zao. Hata wale ambao ni wagonjwa, natangaza uzima mchana wa leo, wakaseme kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na aseme sasa. Mchana wa leo tunakualika sasa, tupe neno la uzima kwa jina la Yesu, amen. Bwana.